Na mtazamaji, popote unapotazama mbele yako ni mratibu wa matukio kutokea kampuni ya uandaaji mapambano Tanzania na Afrika Mashariki PeakTime, Bakari Hatibu. Tungependa kujua, tumetoka kuwasikiliza mabondia kwenye tukio la press. Kwa ukubwa ulionao na nafasi ulionayo, utaratibu wa kesho ukoje na tunaanzia saa ngapi?
Kesho tunategemea mapema saa 4 asubuhi watu waanze kuingia, saa 5 kamili mabondia waanze kupima uzito kwa sababu tuna mechi nyingi, tuna bout 17 kuliendea ili tukio, na maana yake lazima tuanze mapema ili kutoa nafasi kwa mabondia kuonyesha walichokuwa nacho, waweze kutamba, waweze kuwaeleza Watanzania wao ni nani, Watanzania watarajie nini kutoka kwao kwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tutaanza mapema, Mungu akijalia, mapema sharp saa 5 mabondia wanaanza kupima uzito. Tunategemea hilo zoezi litakwenda mpaka saa 8 mchana.
Umetuambia ni saa 5 na tungependa kujua maeneo ni yapi, ili mradi kila mtu ambaye ataisikia hii sauti yako aweze kujua ataanzia kwenye kituo gani.
Yeah. Tunategemea kupima uzito viwanja vya Leaders Club pale pale ambapo tunategemea tukio kubwa la fight yenyewe litafanyika. Kwa hiyo watu waje wapate joto kidogo la pale, watapaona pako tofauti, wataanza kupata ule muonekano na ladha tofauti ya ile eneo kabla ya tukio lenyewe, na maana yake siku inayofuata wakija ule ugeni wa lile eneo utakuwa haupo, japokuwa tumewekea utaratibu mzuri wa wao kupokelewa, kukaguliwa na kuweza kuingia ndani kuenjoy.
Wapo ambao watajiuliza kwa upande wa PeakTime kushirikiana na Azam kulisimama kwa kiasi fulani, lakini nafasi ilivyorudi mmerudi kwa kasi kubwa. Pengine haya mashambulizi yalikuwepo awali au kutokana na hasira za kutoonekana kwa muda mrefu.
Hii tunasema tunaanzia tulipoishia. Tuliishia kwenye Dar Boxing Derby, viwanja vya Posta, tukio ambalo lilisimamisha nchi nzima kwa bout zilizokuwa kali, na tunaenda kufanya hivyo hivyo, yani tunatokea pale tunapanda juu kidogo. Kwa hiyo ukinifuata tena siku nyingine utakuta tumesogea tena juu kidogo. Yes.
Unawaambia nini Watanzania na mashabiki wa ngumi kwa ujumla kuanzia siku ya kesho?
Mimi nawaambia tumewaandalia kitu kizuri, tumewaandalia kama ni chakula tumewaandalia chakula kizuri. Kwa muda mrefu tumepika hiki kitu. Niwakaribishe kesho waje washuhudie uzito, lakini kesho kutwa mapema fight zinaanza saa 8. Kwenye historia ya nchi ya Tanzania professional boxing tunakipiga saa 8 kamili mchana tunaanza na burudani kadha wa kadha. Ndugu zetu Smart Gin wametuandalia experience ya kipekee mle ndani tuweze kuenjoy wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niwakaribishe, karibuni Leaders Club Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana, bout ya kwanza inaanza. Kwa hiyo saa 6 kamili milango itakuwa wazi. Njoo tu enjoy mpaka saa 7 kamili za usiku, na nakuhakikishia masaa yako 12 uliokuja pale Leaders, hakuna utakachokuwa umepoteza, hautajutia.